Mungu wa milele na mwenye rehema, katika mwanzo wa mwaka mpya wa 2024 nakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani na unyenyekevu. Asante kwa kuniongoza kwa upendo wako, ulinzi wako na neema zako. Nimejifunza mengi na ninakushukuru kwa kila changamoto na baraka ulioniletea. Ninaweka mbele zako matarajio yangu, ndoto zangu na hofu zangu kwa mwaka huu mpya. Nisaidie kuona maono yako na kunipa ujasiri wa kuchukua hatua kuelekea kwenye mapenzi yako. Nipe hekima kufanya maamuzi sahihi na nguvu ya kuvuka vikwazo vyote. Ninakutegemea kwa kila jambo. Baba, ninaomba ulinde na kubariki familia yangu. Uwe nguzo yetu, mwanga wetu na furaha yetu. Nisaidie kuwa kielelezo chema kwa wale walio karibu nami na tusaidie kushirikiana katika upendo na mshikamano. Tufanye nyumba yetu kuwa mahali pa amani na furaha. Na kuomba kwa ajili ya marafiki zangu, waajiri wangu na wote walio na ushirika nami. Uwape afya, furaha na mafanikio katika kazi zao. Nipe moyo wa kujitolea kwa wengine na kuwa chombo cha neema yako. Baba, katika mwaka huu mpya nataka kukutumikia kwa moyo wote. Nipe maono na dira ya maisha yangu ili niweze kufuata njia yako kwa uaminifu. Nisaidie kufanya kazi yangu kwa utukufu wako na kuleta mabadiliko chanya mahali nilipo. Na kuomba kwa ajili ya ulimwengu huu ambao una changamoto nyingi. Tupe viongozi waadilifu na wenye hekima na utuongoe katika njia ya amani na upendo. Zifungue mioyo yetu kuelekea wenzetu duniani kote na utuonyeshe jinsi ya kushirikiana kwa ajili ya ustawi wa wote. Katika mwaka huu mpya wa 2024, natumaini kuona mapenzi yako yakitimizwa maishani mwangu na kwa wote wanaoshiriki safari hii pamoja nami. Asante kwa baraka na mwongozo wako usiokoma. Amina. Mpendwa Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako katika mwanzo wa mwaka mpya. Asante kwa baraka zako na neema yako isiyokoma. Natumai kwamba mwaka huu utajawa na ukuaji, mafanikio na furaha. Nipe hekima na nguvu ya kushinda changamoto zote na kuelekea kwenye njia unayoniongoza. Ninaomba utawale katika maamuzi yangu na unitie moyo kushirikiana na wenzangu kwa upendo na heshima. Naomba afya njema kwa mwili wangu, amani kwa roho yangu na furaha kwa moyo wangu. Naomba neema yako iwe mbele yangu na uniongoze imani. Asante kwa mwaka mpya na fursa mpya. Amina. Mungu wa upendo, natambua utegemezi wangu kwako na kuja mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu. Mwaka mpya umefika na ninakuomba uniongoze kwa hekima yako na kunipa nguvu za kuvuka changamoto zitakazojitokeza. Nisaidie kudumisha imani, kusameheana na kuwa nuru kwa wengine kwa njia zote. Najitolea mwaka huu kufuata mapenzi yako na kushirikiana na wenzangu kwa upendo na heshima. Nipe nguvu za kuvumilia na kuimarisha imani yangu katika nyakati za giza. Asante kwa neema yako isiyokoma na nakabidhi mwaka huu mpya mikononi mwako. Amina. Kumbuka, maombi ni mazoezi ya kibinafsi na ya karibu. Jisikie huru kurekebisha sala hii au kuunda yako mwenyewe kwa kutumia maneno ambayo yanaendana nawe na imani yako. Ni muhimu kuwa mkweli na mwaminifu katika mawasiliano yako na uwezo wako wa juu.
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, in all your ways submit to him, and he will make your paths straight. Proverbs 3 verses 5 to 6.